Okay, yes, katika michezo na burudani leo viwanjani, leo Mwana Spoti viwanjani, tunapoingia kule viwanjani tunaenda kuangalia hii kashfa ya Simba yachukizwa na kocha Orlando. Simba yaweza kuchukizwa na huyu kocha Orlando. Kwa hiyo Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandari Nikazi aliyezitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Orlando alipoteza kwa bao 1-0. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, amesema timu hiyo imechukizwa na hayo maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha Nikazi ambayo yanamkosesha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Kwa hiyo maneno ya kocha huyo yanakizana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiishi kwa muda, huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa nchini Tanzania. Hivyo Simba wanasema kwamba waliweza kushangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwa Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao, ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari dogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma hizo walizoweza kuwaandaa. Hivyo Simba Sports Club na kule viwanjani katika nyakati hizi ambazo wanajiandaa na mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Aprili tarehe 24 mwaka 2022. Kwa hiyo Simba imeiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kuipatia ulinzi wakiwa safarini na wakiwa Afrika ya Kusini. Vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vilivyotolewa na kocha Nkikazi havipaswi kupuuzwa, na ndiyo maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote tutakachokuwa nchini Afrika Kusini. Mpira ni mchezo wa kuheshimiana na Simba haitovumilia kuvunjiwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu, na tumaini hii inaweza kuwa somo kwa kwetu sote ili tusichupe na tusivuke mipaka ya kiungwana, ilisema taarifa hii. Basi hivyo kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club huyu ni Pablo Franco, hivyo ameweza kuwaondoa wasiwasi mashabiki wake kuhusu mechi ya ugenini hiyo dhidi ya Orlando Pirates, huku akiwataka kujiamini, kwani tayari wameshawasoma hao wapinzani wao wake, na ataanza mipango ya kuwabana nyumbani kwao. Hivyo tunamnukuu alisema kwamba tuna nafasi kubwa ya kufuzu nusu fainali na hivyo tunapaswa kufurahia ushindi huu, kwani ilikuwa muhimu kushinda kuanzia Jumanne leo. Hivyo amesema tutaingia mazoezini kuanzia hii leo Jumanne na kuhakikisha tunajipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya marudiano kule ugenini, alisema kocha huyo wa Simba Sports Club Pablo, na kuongeza kuwa anawapongeza wapinzani wetu kwa mchezo mzuri waliokuwa bora, lakini tulikuwa bora zaidi yao. Nadhani mechi ijayo itakuwa ngumu, lakini tunaenda kujipanga na kuweza kupata kabisa kuhakikisha matokeo yanakuwa ni rafiki na kuweza kusonga mbele. Hivyo kikosi cha Simba Sports Club, kikosi kazi, kinafurahia kurudi kwa nyota wake wawili, huyo ni beki, huyo ni Joshua Onyango na kiungo Saido Kanouté ambao walikosekana katika mchezo wa hivi majuzi, kwani walikuwa wanatumikia kadi hizo zao za njano. Hivyo timu ya Simba Sports Club si mbaya, kwa hiyo yapewa mchongo kule nchini South Africa. Simba itatanguliza mashushushu nchini Afrika Kusini kuweka mambo sawa kabla ya mchezo wao huo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Nyota wa Tanzania waliowahi kucheza soka la kulipwa nchini humo wameipa siri za Orlando Pirates inapocheza nyumbani mjini Soweto. Hivyo Simba itakuwa ugenini kuikabili Orlando katika mchezo wa marudiano wa robo fainali ya Kafu ikiwa na Wa bao 1-0 iliyovuna nyumbani siku ya Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Hivyo mastaa hao wameweza kufichua kwamba kila kitu katika timu hiyo ukimalizia uwanjani kwenye dakika ya 90 za mchezo, na kwa mara nyingi ikicheza nyumbani inacheza soka la kushambulia na kasi. Hivyo wakiwa nyumbani Orlando ni wagumu kufungika, wanacheza soka la kushambulia kwa muda wote. Hivyo Simba ijiandae kwa hilo, japo kwa nje ya uwanja wana fitina ndogo ndogo za mpira. Hivyo alisema huyo alikuwa ni Bakari Malima, huyo striker kabisa nguri wa kitambo ni Bakari Malima, aliweza kuwapatia hiyo siri ya urembo. Hivyo Bodi Abdi Banda naye alisema Orlando inajua mpira na ni moja ya timu kubwa Afrika Kusini na matokeo yao huyamaliza uwanjani. Nje ya uwanja Simba imesema kuwa isitarajie figisu sana, japo utamaduni wa soka la Afrika Kusini ni kucheza kwa kasi na wenzetu wameendelea zaidi kisoka, alisema. Naye Yusufu Macho naye aliweza kutupia neno lake pale, naye alisema timu hiyo iko vizuri pia kwenye mipira ya kushambulia kwa kushtukiza, hivyo safu ya ulinzi ya Simba Sports Club iwe makini na hilo, ingawa miaka mitatu minne ya Simba kimataifa imepoteza wake uzoefu. Nayo tukiweza kuiangalia timu ya Taifa Stars, timu ya Taifa Stars kundi F kule AFCON watachomoka? Hili ni swali ambalo watu wengi wameweza kujiuliza kwamba Stars katika kundi F la AFCON, je, Taifa Stars watachomoka? Hivyo timu ya taifa ya Tanzania hii ni Taifa Stars imepangwa katika kundi F na timu za Algeria, Nigeria na Uganda. Mahasimu wao kabisa, majirani hawa wa Uganda, nao katika kwenye mechi za kufuzu kucheza mashindano ya mataifa Afrika yani AFCON mwaka 2023. Kwa hiyo kundi F kuna Algeria, DZ kuna Uganda, UG kuna Nigeria, NE na kuna Tanzania, TZ. Je, Stars katika kundi F watachomoka? Hilo ni swali ambalo miongoni mwa Watanzania wengi wameweza kujiuliza. Basi na sisi tunawatakia kila la heri katika kundi F, basi kuweza kufanya vile pasavyo, nasi tunaunga mkono timu ya Tanzania Taifa Stars katika hiyo michuano ya kufuzu kucheza mashindano ya mataifa ya Afrika. Bila kusahau huyu Sakho katika AFCON 2023 Senegal. Huyo ni mshambuliaji wa Simba, huyo ni Pape Sakho, hata kuwa miongoni mwa wachezaji watakao wakilisha timu ya Taifa Stars kule Senegal kwenye mechi za mataifa ya Afrika AFCON. Hivyo Sakho katika AFCON hawezi kuwepo katika kikosi cha Taifa Stars. Kwa hiyo watu wameweza kutupia komenti mbalimbali kwamba labda sio Senegal ya kina, labda Dodo Una anasema Mayele ataiwakilisha huku anasema kwamba huku Mane huku Sakho itakuwa baraa. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi mengi, comments zimekuwa nyingi nyingi hapo, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi katika michezo na burudani, hizo ndizo taarifa ambazo tumekuletea hapa mezani kuhusu klabu ya Simba Sports Club au manguli kabisa wa Tanzania, mabingwa watetezi, hivyo wakiwa kule katika kuweza kinyang'anyiro hicho na kuangalia jinsi gani wao na ile timu ya Orlando Pirates katika game yao ya marudio, je, watafanya sahihi? Kazi yetu ni kuweza kujuza ni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, hususan katika kipindi chako cha michezo na burudani. Basi tunakujuza yale yote yanayotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi tunatakieni usikivu mzuri na natumaini tuko pamoja katika michezo na burudani viwanjani leo dimbani.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.